Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Bonn. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden leo atafanya mazungumzo na rais wa Finland pamoja na waziri mkuu wa Sweden kwenye ikulu ya Marekani mjini Washington. Biden na wageni wake watashauriana juu ya maombi ya nchi hizo mbili kujiunga na mfungamano wa kijeshi wa NATO yanayopingwa vikali na Uturuki, mwanachama mwingine wa NATO, ambayo inazilaumu Finland na Sweden kwa kuwapa hifadhi watu wenye itikadi kali wanaoipinga nchi hiyo. Katika juhudi za kupunguza mvutano, mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na waziri mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu kwenye Umoja wa Mataifa. Blinken amesema mazungumzo yake ya ana kwa ana na waziri Cavusoglu yalikuwa na manufaa makubwa. Uturuki imesema inazitaka Finland na Sweden ziache kuwapa misaada wa Kurdi wanaoipinga Uturuki na pia ziondoe vikwazo vya silaha zilizoweka dhidi ya nchi hiyo. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz atafanya ziara kwenye nchi za Ulaya Kusini Mashariki ili kuzipa ujumbe kuwa nchi hizo ni sehemu ya Umoja wa Ulaya. Kansela Scholz atafanya ziara hiyo kabla ya mkutano wa Baraza la Umoja wa Ulaya mwezi ujao. Nchi sita za eneo hilo la Kusini Mashariki ikiwa pamoja na Serbia, Albania na Macedonia Kaskazini zinawania kujiunga na Umoja wa Ulaya. Nyinginezo ni Montenegro, Kosovo na Bosnia Herzegovina. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Umoja wa Ulaya unapaswa kutimiza ahadi zake. Wakati huo, Kansela Scholz amesema maombi ya Ukraine ya kujiunga na Umoja wa Ulaya hayawezi kuharakishwa licha ya kuvamiwa na Urusi. Amesema hakuna njia ya mkato kwa Ukraine kujiunga na jumuiya hiyo ya nchi za Ulaya, na ameeleza kwamba kufanya hivyo hakutakuwa na haki kwa nchi nyingine zilizoomba kujiunga na umoja huo. Aidha, amefafanua kuwa kujiunga na Umoja wa Ulaya ni mchakato wa muda mrefu. London. Utafiti mpya umegundua kuwa uchafuzi wa mazingira wa aina zote ndio chanzo cha vifo vipatavyo milioni 9 kwa mwaka duniani kote. Idadi hiyo ya vifo imehusishwa na sababu za hewa chafu kutoka kwenye magari na ambayo imepanda kwa asilimia 55 tangu mwaka 2000. China inaongoza duniani kwa vifo vya uchafuzi wa mazingira. Marekani ni ya saba kati ya nchi 10 zilizoendelea kiviwanda katika kusababisha vifo vinavyotokana na uchafuzi wa mazingira. Bangladesh na Ethiopia pia zinalaumiwa kwa kusababisha vifo kwenye utafiti huo mpya ulioorodheshwa katika jarida la Lancet. Nchi nyinginezo zilizotajwa kwenye utafiti huo ni Jamhuri ya Afrika ya Kati, Brunei, Qatar na Iceland, zikiwa na viwango vya chini zaidi vya vifo vinavyosababishwa na uchafuzi wa mazingira. Islamabad. Wataliban wa Pakistan wamesema wataendeleza muda wa kusimamisha mapigano na serikali na Pakistan hadi mwishoni mwa mwezi huu. Wajumbe wa pande hizo mbili wamekutana chini ya wenyekiti wa serikali ya Taliban nchini Afghanistan. Huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mchana wa leo, kati ya ripoti tutakazokuletea ni pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu linasema limesajili mamia ya wafungwa wa kivita Ukraine walioondoka kiwanda cha Azovstal mjini Mariupol. Serikali ya Tanzania imeanzisha kampeni ya kutoa chanjo ya ugonjwa wa kupooza polio kwa watoto. Je, kwa nini sasa?
Na ni kwa nini wakati huu tunachanja? Ikitokea muda wowote ule kuna dalili, hata kama haitakuwa polio, ni lazima uchanje wengi ili uweze kuhakikisha kirusi hakiko kwenye jamii.
Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametetea uamuzi wa serikali yake kuipatia silaha Ukraine kupambana dhidi ya uvamizi wa Urusi.
msikilizaji, kama ilivyo kawaida, mchana wa Alhamisi, makala tulizokuandalia ni Mbiu ya Mnyonge pamoja na Vijana Mchaka Mchaka. Unaweza ukatupata mubashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika DW Kiswahili. Lakini usisahau wewe msikilizaji, pia unaweza ukashiriki matangazo haya, tuandikie ujumbe wako mfupi, nitausoma baadaye kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu linasema limesajili mamia ya wafungwa wa kivita Ukraine walioondoka katika kiwanda cha chuma cha Azovstal mjini Mariupol, huku Ukraine ikisema haitakubaliana na usitishwaji wowote wa mapigano kabla ya wanajeshi wote wa Urusi kuondoka. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Shirika hilo la kimataifa linaloshughulikia watu walio kwenye mgogoro limesema hivi leo kwamba usajili wa wafungwa wa Ukraine unaojumuisha wapiganaji waliojeruhiwa ulianza siku ya Jumanne kwa makubaliano kati ya Urusi na Ukraine. Shirika hilo limesema timu yake haikuwapeleka kwenye maeneo ambayo wanashikiliwa ambayo hayakutajwa. Utaratibu wa usajili ambao unaendelea hivi leo unajumuisha taarifa za kina kuhusu wafungwa hao kama vile majina, tarehe za kuzaliwa na jamaa zao wa karibu kama njia ya kuwasaidia kuwasiliana ndugu zao. Tayari Urusi ilishatangaza kwamba wafungwa hao wa kivita watahudumiwa kwa sheria zote za kimataifa kama yalivyo makubaliano kati yake na Ukraine. Shirika la Msalaba Mwekundu wametaja baadhi ya sheria hizo zilizomo kwenye mkataba wa Geneva kuwa ni shirika hilo kuruhusiwa kuwatembelea bila kikwazo na kuwahoji bila kuwapa mashahidi wengine. Wakati hao akijiri, mshauri mkuu wa rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema nchi yake haitokubaliana na uamuzi wowote wa kusitisha mapigano hadi pale wanajeshi wote wa Urusi watakapoondoka ndani ya ardhi yake. Kauli hiyo ya leo Mikhailo Podolyak inaakisi msimamo wa kupindukia wa kujiamini unaochukuliwa na Ukraine wakati ikipigana uvamizi wa Urusi. Akiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, mshauri huyo ambaye ameshiriki duru kadhaa za mazungumzo na Urusi amesema, na hapa nanukuu, "Msituletee pendekezo la kusitisha mapigano, hilo haliwezekani kabisa bila wanajeshi wote wa Urusi kuondoka." Mwisho wa kunukuu. Akirejelea makubaliano ya amani ya mwaka 2015 juu ya eneo la mashariki mwa Ukraine ambayo yalisimamiwa na Ujerumani na Ufaransa na kusainiwa katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, Podolyak ameandika kwamba Ukraine haina haja ya Minsk mpya inayofuatiwa na vita vipya ndani ya miaka michache. Maafisa wengine kadhaa wa Ukraine wametoa kauli kama hiyo katika siku za hivi karibuni, ingawa hawajaeleza kujiondoa moja kwa moja kwa Urusi kunamaanisha nini, lakini Podolyak amesema hadi hapo Urusi itakapokuwa tayari kuachia huru maeneo yanayokalia, nguvu yao mapatano ni silaha, vikwazo na fedha. Wachambuzi wanasema huenda msimamo huo wa Ukraine unatokana na tathmini ya vita inavyokwenda, ambapo mamlaka za kijeshi za Uingereza zimetaja hivi leo uwezekano wa kamandi kuu ya kijeshi ya Urusi kuwa kwenye mtafaruku, wakati majenerali wa ngazi za juu wakikwepa kubeba lawama za moja kwa moja za kushindwa kwenye uvamizi mzima wa Ukraine.
Bado tunauangalia mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kuwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine huenda ukasababisha uhaba wa chakula duniani katika miezi ijayo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema vita hivyo vimezidisha uhaba wa chakula katika mataifa maskini zaidi duniani kutokana na kupanda kwa bei. Bruce Amani na ripoti kamili.
Guterres ameonya kuwa mgogoro unaoongezeka wa chakula duniani huenda ukadumu kwa miaka kadhaa ijayo kama hautashughulikiwa. Amesema anafanya kile alichokiita kuwa ni mawasiliano ya mfululizo na Urusi, Ukraine, Uturuki, Marekani na Umoja wa Ulaya katika jaribio la kurejesha uuzaji wa nafaka ya Ukraine. Akihutubia mkutano wa ngazi ya mawaziri kuhusu chakula mjini New York, Guterres ameiomba Urusi kuruhusu usafirishaji salama wa nafaka iliyohifadhiwa katika bandari za Ukraine na chakula cha Urusi na mbolea kufikishwa kikamilifu na bila vizuizi kwa masoko ya ulimwengu. Vita vya Urusi nchini Ukraine vimesababisha kupanda kwa bei za kimataifa za nafaka, mafuta ya kupika, nishati na mbolea, na Guterres ameonya kuwa hiyo itafanya mizozo ya chakula, nishati na kiuchumi katika nchi masikini kuwa mbaya zaidi.
The food crisis has no respect
Mgogoro wa chakula hauheshimu mipaka na hakuna nchi inayoweza kutatua peke yake.
Only chance
Fursa yetu pekee ya kuondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye njaa ni kuchukua hatua pamoja, haraka na kwa mshikamano.
together for solidarity.
Amesema ana matumaini ya kupatikana suluhu, lakini safari bado ni ndefu.
Urusi na Ukraine kwa pamoja zinachangia karibu thuluthi ya bidhaa za ngano duniani. Ukraine pia ni muuzaji mkubwa wa mahindi na mafuta ya alizeti, wakati Urusi na Belarus zikichangia zaidi ya asilimia 40 ya mbolea kote ulimwenguni. David Beasley, mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, ameonya kuwa kushindwa kuzifungua bandari za Ukraine itakuwa ni kutangaza vita kwa upatikanaji wa chakula duniani na hivyo kusababisha njaa na kuyumbishwa kwa mataifa pamoja na mmiminiko wa wahamiaji. Benki ya Dunia imetangaza dola za ziada bilioni 12 katika ufadhili wa kushughulikia athari mbaya kabisa za mzozo wa chakula. Ufadhili huo mpya utasaidia kukuza uzalishaji wa chakula na mbolea, kuwezesha biashara pana na kusaidia kaya na wazalishaji walioko katika mazingira magumu. Benki hiyo awali ilitangaza dola bilioni 18.7 katika miradi ya ufadhili inayohusishwa na masuala ya chakula na lishe bora katika maeneo ya Afrika, Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki na Asia ya Kati pamoja na Asia Kusini.
Asante sana Bruce Amani kwa taarifa hiyo. Tukirejea hapa Ujerumani, Kansela Olaf Scholz amelihutubia bunge la taifa leo na kutumia nafasi hiyo kutetea uamuzi wa serikali mjini Berlin wa kuipatia silaha Ukraine kupambana dhidi ya uvamizi wa Urusi. Rashid Chilumba na maelezo kamili.
Hotuba ya Kansela Scholz mbele ya bunge la Ujerumani Bundestag kwa jumla ilikusanya mambo mengi, lakini ilitawaliwa zaidi na suala la mzozo unaoendelea nchini Ukraine. Scholz kwanza alitetea uamuzi wa serikali yake ya kuipatia silaha nzito nzito Ukraine kuvikabili vikosi vya Kirusi, akisema hilo haliwezi kutajwa kuwa jambo linalochochea moto kwenye mzozo huo. Kiongozi huyo amewatanabahisha wabunge na Wajerumani kwamba kwa mtazamo wake kuisaidia Ukraine kwa silaha kutaiwezesha kujilinda dhidi ya mashambulizi na hiyo itakuwa ndio njia mujarabu ya kusitisha vita. Matamshi yake yalikuwa yakilenga kuzitia kapuni hoja za baadhi ya watu nchini Ujerumani ambao wametoa hadhari kwamba kwa kuipatia Ukraine silaha zaidi kuna utanua mzozo unaoendelea nchini humo. Hata hivyo, Scholz ameitumia hotuba yake mbele ya bunge kuwakumbusha watu kwa ufunguo wa kumaliza vita unapatikana mjini Moscow. Amesema iwapo rais wa Urusi Vladimir Putin atautambua ukweli kwamba hawezi kuvishinda vikosi vya Ukraine vilivyoapa kuihami nchi yao, basi vita hiyo itafikia mwisho mara moja. Kwa tathmini ya Kansela Scholz, viongozi wa Kremlin walidanganywa pale walipopuuza utayari wa Ukraine kujilinda dhidi ya uchokozi, na Rais Putin bado anadhani ataweza kulazimisha kupatikana amani nchini Ukraine kwa kutumia mabavu. Jambo hilo Kansela Scholz amesema haliwezekani. Hata hivyo, mbali ya kulikingia kifua swala la Ukraine kupatiwa silaha, Kansela Scholz amepinga nia ya kuikaribisha haraka Ukraine ndani ya Umoja wa Ulaya. Amewaambia wabunge mjini Berlin hakutakuwa na njia ya mkato kwa Ukraine kuwa mwanachama mpya wa kanda ya Ulaya licha ya uvamizi kutoka Urusi, na badala yake amependekeza viongozi mjini Brussels watafute njia nyingine ya kuisaidia Kiev na sio kupitia turufu ya ahadi ya wanachama.
Ukweli kwamba hakuna njia ya mkato ya kuingia ndani ya Umoja wa Ulaya ni suala linalohusu kuyatendea haki pia mataifa sita ya Balkan Magharibi. Kwa miaka mingi yamekuwa yakifanya mageuzi makubwa na kujitayarisha kwa wanachama.
Kwenye hoja hiyo, Scholz alikuwa akiyatetea mataifa sita ya Montenegro, Serbia, Albania, Macedonia Kaskazini, Bosnia Herzegovina na Kosovo yaliyoomba siku nyingi kwa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, msimamo wa Scholz ambao unafanana na ule uliotolewa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa yumkini haujaufurahisha viongozi wa Ukraine. Muda mfupi tu baada ya hotuba ya Kansela Scholz, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba ameukosoa vikali msimamo wa baadhi ya viongozi wa Ulaya akisema baadhi ya mataifa ya Ulaya yanaizingatia nchi yake kuwa tabaka la pili. Lakini mbali ya Scholz kupinga wanachama wa haraka wa Ukraine ndani ya Umoja wa Ulaya, ametangaza kuunga mkono msaada wowote wa ziada unaohitajika kuisaidia nchi hiyo wakati wa vita na hata baada.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 7:17 kwa saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji, tuandikie ujumbe wako, tutausoma hewani. Serikali ya Tanzania imeanzisha kampeni ya kutoa chanjo ya ugonjwa wa kupooza polio kwa watoto milioni 15 walio na umri chini ya miaka 5. Hata hivyo, baadhi ya wananchi hawana uelewa wa kutosha juu ya ugonjwa huo unaosambazwa na virusi hatari. Nimezungumza na Dr. Benela Xaveri, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambaye kwanza anaanza kuelezea kuhusu ugonjwa wa polio na namna unavyoambukizwa.
Polio ni ugonjwa unaosababishwa na virusi na ni maambukizi ambayo yanaathiri mfumo wa neva na pia kusababisha mtu misuli udhaifu kwenye misuli na kupooza. Kwa sehemu kubwa unaenezwa kwa njia ya hewa.
Na pindi mtoto anapokuwa anaambukizwa hivi virusi vya polio, asipopata hii chanjo ya polio, inamwathiri vipi katika maisha yake kwa ujumla pamoja na jamii?
Sehemu kubwa kwanza, ndugu mtangazaji, ujue kwamba ugonjwa huu kwa sasa hivi sio mwingi duniani kote kwa sababu ya chanjo ambazo zilianza kutolewa miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa haupo. Kwa hiyo madhara makubwa ni tunasema kupooza kwa
Kwa mengi, subscribe tafadhali.